Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi ni Kelvin Nyorobi. Siku hii ya leo nimepata nafasi nzuri sana ya kufika nyumbani na kukutana na Dr. Dennis Muchunguzi ili tuweze kuzungumza naye mambo kadhaa ambayo yamejitokeza katika taifa letu hili la Tanzania. Dennis Muchunguzi, kama unamfahamu, amekuwa ni mtu ambaye akitoa shauri mbalimbali kuhusiana na masuala ya kiusalama katika taifa letu la Tanzania na nchi jirani kama Kenya na Uganda, lakini pia ni mtu ambaye amejikita hasa kushauri mambo kadhaa kuhusu uchumi na mambo mengine ambayo pengine yanaweza kuleta athari katika taifa letu la Tanzania. Sasa nimekuja kukutana naye, na kubwa zaidi, yeye ni mtaalamu wa utatuzi wa migogoro. Ni mtaalamu na ni msomi aliyesomea kuhusiana na masuala hayo, na amesoma katika nchi mbalimbali duniani na amepata kutunukiwa shahada tofauti tofauti kuhusiana na utatuzi wa migogoro hapa nchini. Ni tunu ambayo tunayo katika taifa letu hili la Tanzania. Na kabla hatujasonga mbele na sijakukutanisha naye, tafadhali kila siku ya Alhamis nunua gazeti MwanaHalisi ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoandikwa na waandishi mahiri waliobobea katika fani ya habari. Lakini pia naomba nikusihi suala hili kwamba tafadhali toa maoni yako kuhusu dira ya maendeleo ya taifa kwa miaka 25 ijayo. Na makongamano yanapokuwa yanaitishwa na kamati iliyoandaliwa maalum kwa kukusanya maoni hayo, tafadhali katika mikoa na kanda tofauti tofauti hapa nchini hudhuria, alafu toa maoni hayo kwa maendeleo ya taifa lako la Tanzania. Mimi ni Kelvin Nyorobi na kukutanisha sasa na Dr. Dennis Muchunguzi. Dr. Muchunguzi, kwanza tunafurahi kukutana na wewe siku hii ya leo.
Ndio.
Lakini tunajisikia faraja sana kwa kukuona unaendelea ukiwa na afya bora.
Nashukuru.
Tumekuja kuongea na wewe japo machache.
Ndio.
Hasa kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yanaendelea kutokea katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Kwa sababu pia tunaelewa kwamba unauelewa mkubwa na namna ambavyo huwa unajaribu kulisaidia taifa letu kimawazo katika nyanja mbalimbali.
Nashukuru.
Sasa kuna tukio la ambalo limetokea Mbeya.
Ndio.
Na hasa magazeti mbalimbali yameandika na yakihusianisha na R4 za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba zimetikiswa hizo R4.
Ndio.
Je, una la kuzungumzia hasa kuhusiana na hilo na ukioanisha na hiki ambacho kimetokea mkoani Mbeya kwa viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani hususan Chadema kukamatwa, kuwekwa ndani alafu pia kuachiwa?
Nashukuru. Nashukuru sana waandishi wa habari. Naitwa Dr. Dennis Sheshelwa Muchunguzi. Na nashukuru kwamba mumenitafuta kwa ajili ya kuzungumza, na kama ulivyosema vizuri mwandishi wa habari kwamba nimekuwa nikitoa mchango mkubwa sana kwa mawazo na feedback ninayo kubwa kwa simu zinazopigiwa, kwa message za WhatsApp, text messages na watu wengine ambao wamekuwa wakinipa messages kwamba ninayozungumza yanaelimisha jamii na watu wanapata uelewa wa mambo mengi yanayohusu taifa letu. Na kwa hiyo kwangu ni faraja kama naelimisha jamii, na kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Nimekuwa mara nyingi nikitoa nambari zangu za simu ya kiganjani ambayo ni 0658 222 444, 0658 222 444 kwa wale ambao wamekuwa wakinitafuta, na wengi wamekuwa wakiniletea mrejesho kwenye WhatsApp, kwenye text messages, na tunajadiliana mambo mengi yanayohusu taifa letu. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akanitafuta inbox Kwenye 0658 222 444. Mmeniuliza swali kuhusu kinachoendelea. Ni kweli kona zote, WhatsApp, Instagram, Facebook, social media, print media, kila mahali ni Mbeya. Kila kitu ni Mbeya. Na kwa hiyo tukisema tukwepe kwamba si Mbeya, tutakuwa wanafiki. Kweli ni Mbeya. Na unaniuliza kwamba ni kweli magazeti yote ukisoma, hata gazeti la leo, moja mawili matatu niliyoyanunua mimi, wanaandika 4R za Samia zatikiswa. 4R za Samia zatikiswa. Na kila gazeti ukiangalia, magazeti mengi tu zimetikiswa, 4R za Samia zimetikiswa. Sasa nipende kusema hivi kwamba whether zimetikiswa au hazikutikiswa ni swala la judgment ya kilichotokea Mbeya. Na mimi nitapenda kwamba labda nisiongelee sana kwa maana ya judgment ya who is right au who is wrong kule Mbeya, kwa sababu kuna social media zinajadili, Watanzania wanajadili na tayari kuna vyombo vinashughulika na hilo. Kwa hiyo nitajikita zaidi nisiongelee judgment kwamba nani yuko sahihi na au ni nani hayuko sahihi kule Mbeya. Nimejaribu kusoma walivyoandika kwenye magazeti, waandishi wa habari na washukuru wameandika kwamba 4R zimetikiswa, na kwa hiyo kama zimetikiswa niishie tu kwenye kusema kwamba tusubiri tuone decisions na judgments zitakazotokea baada ya tukio lile la Mbeya ili tuweze kuona nani katikisa na katikisa kwa namna gani. Lakini kwa ujumla wake tu niseme kwamba sikwepi kuongelea swala la Mbeya hata kidogo. Siwezi kulikwepa, lipo, kama limetokea limetokea, na kutokuliongelea nitakuwa mnafiki namba moja, na sitaki kuwa na mnafiki namba moja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ila niseme hivi kwa ujumla wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kujenga demokrasia safi ndani ya taifa letu. Ameamua kujenga maendeleo safi ya jamii, ya uchumi, ya kisiasa na kiutamaduni ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru na tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hilo. Na hilo linatakiwa litubebe wote katika hizo R4 unazozitaja, linatakiwa litubebe wote kwamba tunayo dhamira na nia safi ya Mheshimiwa Rais ya kujenga demokrasia safi, uchumi safi, jamii inayoendelea kwa kasi katika maendeleo endelevu, maendeleo positive na utamaduni ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiimarisha amani, umoja, muungano na mshikamano wetu. Na kwa msingi huo, hilo linatakiwa libebe wote, nasema parties, watu wote watakaohusika katika jambo lolote lile, liwe la kisiasa, liwe la kijamii, liwe la kiuchumi, liwe la kiutamaduni, liwe la foreign policy au diplomatic policy, wajue kwamba tunaye rais ambaye amesimamia hilo na anatubeba katika hilo. Sasa that's very important na ni muhimu watu wakalielewa hilo popote pale walipo, whether ni chama cha siasa, whether ni civil society, whether ni serikali, ni mkulima, ni mamalishe, ni bodaboda, ni mchimba madini, ni mfanyabiashara, ni lecturer wa chuo kikuu, ni mwanafunzi wa chuo, ni mtu yeyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waelewe kwamba tunayo dhamira nzuri aliyoibeba Mheshimiwa Rais, na kwamba pia tunatakiwa kuelewa kwamba katika hilo kwamba Tanzania tuliyokuwa nayo kwa sasa ni muhimu tukakubaliana, ni Tanzania ambayo si ya miaka 15 iliyopita, sio ya miaka 10 iliyopita, na huenda kisiasa pia si ya miaka 5 iliyopita. Na kuwa wazi kabisa, inawezekana si ya miaka 5 iliyopita. Naongelea preamble ile, narudia, sisemi nani yuko sahihi nani hayuko sahihi, lakini ni muhimu hili likatubeba kama tunataka kuwa wakweli wa nafsi zetu, kwa sababu historia itatuhukumu. Na sitaki mimi kuja kuhukumiwa na historia ya watoto wangu na wajukuu zangu, kwa sababu hizi clip zitakuwekwa hata miaka 100 mimi siko duniani, kwamba huyu babu tulikuwa naye alikuwa mtu wa namna gani. Kwa hiyo nataka niongee realities. Alipoondoka baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tulipoleta mfuko wa vyama vingi ulipoingia, baba wa taifa alitamka, ni maneno yake na nukuu, Alisema tunaingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kama utatushinda kwa bahati mbaya, hatutaweza kurudi nyuma kwenye chama kimoja. Ni maneno ya Nyerere, ya Julius Nyerere, si ya Dennis Muchunguzi. Kama mfumo wa vyama vingi vya siasa utatushinda, kwa bahati mbaya hatutaweza kurudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Itabidi twende hivyo hivyo, kama kutatokea udikteta au itatokea nini, lakini kurudi nyuma hatutarudi tena kwenye chama kimoja. Mwisho wa kunukuu. Ni maneno ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hilo ndilo analolisimamia Dr. Samia Suluhu Hassan. Anaenda katika nyenendo hizo za Mwalimu Julius Nyerere kwamba anaimarisha demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Na kwa hiyo Watanzania wajue hilo kwamba hata tukishindwa, kama kuna anayeamka akafikiri akaota, kama alivyosema Askofu Bagonza kwenye mkutano wa vyama vya siasa Zanzibar kwamba tutarudi kwenye chama kimoja, hilo halitakuwepo. Halitakuwepo. There is no way you can go back to one party. Kwa hiyo watu tuwe na hilo kwenye vichwa vyetu tunapokuwa tukienda. Sasa wale walio katika vyama hivyo vya siasa na wao watusaidie ili kuhakikisha Mwalimu alichokitaka Julius Nyerere, alichokikubali, alichokiunga mkono na anachokiunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, basi kitekelezwe vizuri. Watatusaidia pia vyama vya siasa vyenyewe na watatusaidia wengine wote watakaokuwa wanahusika katika ujenzi huo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Hilo ndio nakwenda nalo kwa kuanzia. Ila sitataka katika kujaji kwamba nani yuko right Mbeya, nani yuko wrong. Tuachie taratibu zinazoendelea na majadiliano kwenye mitandao ya kijamii ni mengi, ni mazuri, ni makubwa kila mahali, halafu tutajua mbichi zipi, mbivu zipi, au zote ni mbichi au zote ni mbivu, lakini hilo naweza kuliongelea mpaka hapo.
Sawa sawa. Na dokta, ni kwamba kwenye hiki ambacho kimetokea Mbeya kumekuwa na maelezo ya kwamba imeelezwa kulikuwa na hofu kubwa sana iliyoonyeshwa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ya kwamba pengine walitengeneza hofu ya Gen Z ambayo ilitokea nchini Kenya pengine ingeweza kutokea Mbeya, na kwa sababu ya matamko walioyatamka viongozi wa Chadema na jeshi la polisi likanukuu hivyo kwenye matamko hayo.
Ndio. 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 Ndio.
Je, unadhani Gen Z inaweza kutokea Kenya kama kutokea Tanzania kama ilivyotokea Kenya?
Gen Z, Generation Z. Very good question. Nianze kwa kusema hivi. Nimeona hiyo unayoyaeleza yapo, na ndio maana nimesema sitataka kuwa mnafiki. Kwa sababu nikiwa mnafiki hizi clip zitakuweko, watoto na wajukuu zangu watakao kusema huyu babu huyu alikuwa fix tu. Sitaki kuitwa mtu wa fix. Nataka kwenda katika uhalisia. Ni vitu vimetokea unavyoviuliza. Ni vitu vimetokea. Nipende kusema ifuatavyo kuhusu Gen Z, na nitakwenda very brief. Gen Z imetokea Kenya. Lakini mtu anayetaka kuwatumia Gen Z kwa negative approach yuko wrong, yeyote yule. Lakini pia kuwahofia Gen Z ni wrong. Na ni lazima tujikumbushe kwamba Gen Z ni nini ili Watanzania wajue Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z ni generations au vizazi vimegawanywa katika makundi. Kwa hiyo wamerudi kule nyuma, kuna wanaoitwa silent generation, wanafuatwa na watu wanaitwa boomers, wanakuja watu wanaitwa generation X, wanakuja watu wanaitwa millennials. Millennials ni kati ya, kama ulizaliwa kati ya mwaka 1981 na 1996, wewe ni millennial. Na kama ulizaliwa kuanzia mwaka 97 na kuendelea tutakako kwenda, wewe ni Gen Z. Na characteristic ya Gen Z ni nini? Characteristic ya Gen Z, naomba Watanzania tuelewe, wako characterized na vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni kizazi kilichotumia digital technology au teknolojia ya kidijitali toka kikiwa kichanga. Ndio namba moja ya Gen Z. We kama uligusa dijitali ukiwa mchanga, yani unazaliwa na teknolojia ya dijitali ipo, we Gen Z. Namba mbili, internet. Kama ulizaliwa unagusa internet, wewe Gen Z. Namba tatu, social media. Kama umezaliwa ukakuta social media, wewe Gen Z. Sasa huko mbele kama tutakuwa na kitu kitakachopita digital technology, kikapita internet, kikapita social media, huenda tutakuwa tuna Gen nini nyingine. Ila hawa tunawaita Gen Z. They are characterized by three factors or issues which include The use of digital technology, the use of internet and the use of social media since when they were young. Ndio tunawaita Generation Z. Sasa hawa Gen Z, kwa mujibu wa swali lako na niende kumaliza, ni watu wazuri. Na wengi hata nyinyi baadhi ya waandishi wa habari mnaokuja kunihoji mara kwa mara ni Generation Z. Generation Z ni positive generation kwa taarifa yako. Kilichotokea Kenya kwa wale vijana ni kwamba walikuwa wana, nimeongelea nao, nimeongea sana, klipu zangu zipo. Kwa nia njema nikiwaomba kila siku Gen Z waache kuandamana kule Kenya. Nina klipu za kutosha na historia haitanihukumu kwamba daktari wewe ni nani? Ni mtu mmebobea kwenye kuzuia migogoro na kujenga amani na international relations na diplomacy, bado ukuwaasa Gen Z kule Kenya. Niliongea nikawaambia Gen Z Kenya mna a just cause, lakini hamwezi kukaa kwenye meza ya mazungumzo mkasikilizwa mpaka mwingie mitaani mvunje magondi muende mkachome bunge. Niliongea. Kwa hiyo sikukaa kimya, kwa sababu nikikaa kimya historia itakuja kunihukumu kwamba na wewe ulikuwepo ukakaa kimya kwa sababu uliona Kenya haikuhusu. Walichokosa Kenya ni coordination, walichokosa ni supervision, walichokosa ni management, wakaingia kwenye chaos, kwenye vurugu mechi. Lakini Gen Z kama Gen Z ni kizazi kizuri. Na kwa hiyo mtu asije akatumia maneno ya Gen Z, whether ni chama cha siasa, whether ni nini, akasema kama Gen Z ilivyokuwa Kenya, Gen Z tutaihakikisha tunaileta hapa ni nini? Unaileta Gen Z wapi? Gen Z ni wewe. Yaani Gen Z haiwezi kutoka Kenya. Gen Z is a human being. Ni binadamu aliyezaliwa mwaka 97. Ninao watoto mimi Gen Z. Mmoja ni engineer, ni mechanical engineer. 4 years amemaliza University of Dar es Salaam, mwanamke anajivuna kwake. Naye mwingine Gen Z ana kampuni 5, ameajiri watu 20 sijui ngapi. Gen Z. Kijana wangu yuko kwenye ICT, technology, marketing, Gen Z. Kwa hiyo sasa unatoa Kenya unaoleta wapi wakati ni watoto wetu tunao tayari hapa? Na kwa kumalizia niseme hivi, asitumie mtu Gen Z au ku-influence Gen Z wawe wabaya. Gen Z ni kizazi kizuri. Ukienda Hong Kong, unamaliza. Kama unasafiri kwenda Hong Kong, yeyote alienda Hong Kong atakayenisikiliza, Gen Z wamejiidentify pale. Ndio wanaongoza watalii, ndio wanaonyesha watu maduka ya kununua vitu, ndio wamekamata electronics zote, ICT zote, social media, print media, TVs, kila kitu. Gen Z ndio wamekamata Hong Kong yote na wamejiidentify. Very positive. Twende Indonesia. Alikuja rais wao hapa. Namshukuru sana, nimempenda sana. Na rais wetu mheshimiwa tunayempenda sana, Dr. Samia Suluhu Hassan alikwenda Indonesia. Si ndio? Nakumbuka alienda. Kama nitakuwa nimekosea. Indonesia imeshikwa na Gen Z. Technology, ICT, engineering, computer science, maendeleo yote, train za umeme, ndege, kila kitu ni Gen Z. Ndio wanaoendesha system zote mpaka za kompyuta za mahospitali na kila kitu Indonesia. Tuje kwa rafiki yetu hapa nimalize, Rwanda. Paul Kagame, Mheshimiwa Kagame, Umshingantai, rais wa Rwanda, Mzee Kagame. Ukisikia Rwanda science and technology, engineering na kila kitu ni Gen Z. Ndio wameshika Rwanda. Hii Rwanda unaoisikia, mbona teknolojia Rwanda, utalii Rwanda, kila kitu Rwanda ni Gen Z. Na ndio Kagame anawaangalia very, yani anawapa nafasi moja kubwa na nzuri wale vijana. Ukienda Kigali, ukienda miji yote ya Rwanda, ndio Gen Z wanaokuongoza, ndio wanaokuonyesha, wanaoshughulika na usafi, mambo ya tabia nchi, negative effects of climate change, jinsi ya kunani, agroecology, agroeconomics, marketing, masuala ya exports, masuala ya kompyuta za mahospitali. Gen Z ndio wanaoshika hiyo Rwanda. Sasa sisi tunatakiwa tuwajenge vijana wetu wawe a positive Gen Z, sio Gen Z ya fujo, sio Gen Z ya Gen Z ni kizazi kizuri, ndio tunachokiangalia katika karne hii kitakachobeba teknolojia, sayansi na kadhalika. Kwa hiyo sija akawatumia vijana mtu kwamba nyinyi Gen Z, hebu kuwa kama Gen Z wa ni. We don't need a negative Gen Z in this country. Tunataka a positive Gen Z. Nimalize kwa Kenya. Kenya nimesema walikosa coordination, si ndio? Walikosa supervision. Lakini naomba vijana wale wanielewe, kwa sababu wanaangalia hizi na wana comment na wananipigia simu kutoka Kenya. Rais Ruto wao wamekuwa na slogan inayoitwa Ruto must go. Ruto aondoke. Lakini naomba Watanzania niwaeleze jambo moja. Mnielewe vizuri na Wakenya. Kwa sababu hakuna Kenya, hakuna Tanzania. We are just one thing. Sijui kama naeleweka. We are just one thing. William Ruto, Mheshimiwa Rais wa Kenya, amekwenda ametafuta ajira nje ya Kenya, tayari amepata. Kila wiki moja, narudia, muandike vizuri, Kila wiki moja wanaondoka Wakenya 1,000 nje ya Kenya kwenda kufanya kazi alizozitafuta Ruto. Kila wiki moja wanaondoka Wakenya 1,000. Passport ya serikali wanakupa bure na tiketi bure anakupa Ruto. Passport bure na tiketi bure. Na katika wale 1,000 wa kila wiki, zaidi ya asilimia 60 au 70 ni Gen Z na millennials ndio wanakwenda kufanya kazi nje. Ametafuta Ruto. Tiketi bure, passport bure, katafute maisha, kapate pesa. Kila mwezi watu 4,000. Huyo ndiye rais wa Ruto must go. Kweli? Kama Gen Z wako serious. Huyo Ruto ni wa kwenda au ndiye? Unajua tuangalie, ndio ninachosema. Wanabebwa wakati mwingine na hamasa fulani. Huyo Ruto ni wa kuondoka. Anayeondoa Wakenya 1,000 kila siku, amewatafutia kazi nje, anawapa passport na tiketi, wakatafute maisha, walete pesa kuja kutunza baba zao na mama zao na ndugu zao huko Kenya. Huyo ni wa kuambia Ruto must go. Kweli? Najua wataangalia, watacomment Instagram, wana comment kila siku, wewe hujui kitu, kaa huko Tanzania, you don't know anything, you don't know about Kenya. Na waeleza ukweli, hakuna Kenya, hakuna Tanzania. Magari mangapi yanayoingia Tanzania kutoka Kenya kwa siku, mangapi yanayokwenda? Twende kwenye record. Horohoro, Taveta, Holili, Namanga, Sirari. Kama sio maelfu. Kuna Kenya, kuna Tanzania. Nenda mpakani uniambie kama kuna Kenya, kuna Tanzania. Kwa hiyo we are almost one thing. Na kwa hiyo mimi namtetea Ruto kwenye hilo kwamba atakuwa na weakness zake William na Gachagua, watakuwa na matatizo yao, ni binadamu, na matatizo ya Kenya namalizia, haikuwa subject kubwa yetu, ni yale yale nitakayoyataja. A struggling economy, uchumi unaotaabika, ethnicism, huyu Mjaruo, huyu Mkuria, huyu Mmasai, huyu Mmeru, huyu Mkikuyu, huyu Mkamba, huyu wa Mombasa, huyu wa Lamu. Hiyo namba 2 walioweka kwenye BBI ikapigwa chini. Na struggling economy, uchumi. Tatu, ajira. Nne, mabadiliko ya tabia nchi yamepiga Kenya. Kenya ni nchi kavu, nusu ya nchi kwenda hivi kaskazini, na sasa imekuwa kavu zaidi. Watu wanakula nini? Wanaishije? Kwa hiyo waende katika kutafuta namna ya kuinua uchumi wa Kenya, namna ya kuongeza exports, namna ya kureduce imports, kubalance payments na kumaliza madeni ambayo wameshazidi threshold ya IMF na World Bank. Hilo ndio la Kenya. Nimeliingiza tu kwa sababu linakuwa na maana kwetu. Hawa wanaotaka kuwabeba Gen Z eti wa Kenya, sijui Gen Z waje huku. Gen Z wa Tanzania ni vijana ambao tunawaona wapo, wana struggle, wamesoma na wataisaidia Tanzania katika maendeleo endelevu ya Tanzania, na sio katika fujo na vurugu za aina yoyote ile. Wakiwemo watoto wangu, I hope na wajukuu zangu ni Gen Z na wataendelea vizuri katika lengo hilo. Kwa hiyo Gen Z kama walibebwa huko mtu akawataja Mbeya, wasitajwe katika negative idea yoyote. Gen Z wa Tanzania watajwe kwenye positive. Full stop.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.